Kuna wengi maswali yetu yamekuwa ni haya: nipe siri ya mafanikio yako, na kila mtu anatamani kujua siri ya mafanikio ya mwenzake, lakini kiuhalisia nataka nikwambie hawana uwezo au kusema siri yao ya mafanikio. Na siri mojawapo watakayokwambia, watakwambia ni kupambana tu. Maisha ni kupambana, kila kitu kinawezekana. Nataka nikwambie jambo moja, ni kweli maisha ni kupambana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wengi wamepambana lakini matunda hawajayaona. Biblia inasema wakati na bahati humpata kila mtu kwa wakati wake. Tunaanza kupata uthibitisho kwamba kila mtu kumbe huwa anakuwa na wakati wake wa bahati. Lakini tuangalie kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Tunaanza kuona kwenye kuzaliwa kwake Yesu kuna watu wanaitwa mamajusi. Waliiona nyota ya Yesu toka mbali, wakaamua kuifuata. Lengo na mazumuni, wakishaipata ile nyota waweze kumdhoofisha asiende mahali ambapo anatakiwa kwenda. Ina maana kufanikiwa kuna uhusiano mkubwa sana na ulimwengu wa rohoni, aidha ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nuru. Kila mali ya mtu yoyote unayoiona ujue nyuma yake kuna kitu kinaitwa nuru au giza. Ukiona mtu amefanikiwa kama hana Mungu, basi ana nguvu ya giza, na kama ukiona mtu amefanikiwa nyuma yake ana Mungu, basi ujue huyu ana Mungu. Hakuna mafanikio yaliyo na mtelezo. Kila mafanikio yana gharama ambayo unahitaji kuilipia. Kama upo kwa Mungu, basi inabidi ujitoe sana kwa Mungu na ufanye mambo yako kwa njia iliyo sahihi na ya kumpendeza Mungu. Hapo ndipo ambapo unapoweza kufanikiwa. Na mtu asikudanganye. Ukishafanikiwa kuudhibiti kwenye ulimwengu wa roho, ndipo ambapo unapoanza kuweka bidii katika mambo ya kimwili, ndipo ambapo bidii hufanikisha. Usikae rohoni tu pasipo kufanya vitu mwilini. Fanya vyote kwa pamoja. God bless you. Amen.